Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na robo ya tatu ya mwaka huu wa 2024, robo inayosema kitabu cha Marko. Na leo tunaenda kuliangazia somo la mwisho la robo hii, somo la 13. Mada ya somo hili inasema Bwana aliyefufuka. Hii ni Septemba 21 hadi 27. Na hii ni Sabato mchana. Katika somo la juma hili, Marko 15 aya 42 hadi 47, Marko 16, Wakolosai sura ya pili aya 10 hadi ya 12, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8, Danieli 9 aya 24 hadi 27 na Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 20 aya 11 hadi 18. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Marko 16 aya 6. Neno la Mungu linasema, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Kusulubiwa kwa Yesu kulivunja tumaini na imani ya wanafunzi wake. Ulikuwa mwisho wa juma wenye giza kwao, kwani hawakupambana tu na kifo cha Bwana wao, bali walihofia maisha yao wenyewe pia. Yohana Mtakatifu 20 aya 19. Katika Marko 16, sura ya mwisho katika kitabu hiki cha Injili, tutaangalia kile kilichofuata baada ya kifo chake. Kwanza, tutaangalia mpangilio wa muda wa ufufuo wa Yesu na kwa nini wanawake walikuja kaburini siku hiyo ya Jumapili asubuhi. Waadventista wakati mwingine wamejiepusha na asubuhi ya ufufuo kwa sababu ya jinsi inavyotumiwa vibaya kuunga mkono utakatifu wa Jumapili. Badala yake tutaona jinsi tunavyoweza kufurahia ufufuo wa Jumapili licha ya teolojia ya uongo ambayo kwa bahati mbaya imetokana nayo. Pili, somo linaelezea aya za kwanza za Marko 16 likiunganisha maneno haya na mada inayopatikana katika kitabu kizima. Masomo yetu ya Jumatatu na Jumanne yatachunguza dhana hizi. Tatu, masomo ya Jumatano na Alhamisi yatachunguza sehemu iliyobaki ya Marko 16 na kuzingatia utume inaoweka mbele yetu. Somo hili litahitimishwa kwa changamoto kwa msomaji wa Marko kupeleka Injili ulimwenguni kote. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Septemba 28. Jumapili, kufurahi katika ufufuo. Jumatatu, jiwe limeviringishwa. Jumanne, wanawake kaburini. Jumatano, kumtokea Mariamu na wengine. Alhamisi, enendeni ulimwenguni kote. Hili ni somo la mwisho la robo hii ya tatu ya mwaka 2024. Bwana aliyefufuka. Nikusihi usipange kukosa kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Na kwa kusema hayo, nikualike ujipatie nakala yako ya lesoni robo ya 4, robo ambayo tutajifunza mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.